Sababu amebeba utambulisho moyo. Lakini pia matamshi ni kisaidizi cha usemi na kauli. Matamshi ni kisaidizi cha usemi na kauli. Matamshi ni kisaidizi cha usemi, ni kitu kinachosaidia usemi na kauli ili kuweza kusababisha kile kinachosemwa kiweze kuonyesha umuhimu, uzito, umaana na umakini. Umuhimu, uzito, maana na umakini. Umuhimu, uzito, umaana na umakini. Ni kisaidizi. Kienda kwenye Yohana sura ya 16, andika Yohana sura ya 16 mstari wa 7, anasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio yuko kwenye fungu la matamshi. Anayezungumza, anayesema nasi ni Roho wa Mungu. Yeye ndiye anayetamka yale yaliyoko kwenye moyo wake Mungu na kutupasha sisi habari. Kwa hiyo ndio Yesu hapa anasema mimi nisipoondoka huyo msaidizi hawezi kuja. Kwa sababu kama Yesu hataondoka atabaki anasema Yesu mwenyewe. Atabaki yeye akielezea mambo yake mwenyewe. Lakini akiondoka huyo msaidizi lazima awepo. Maana ili watu waendelee kumjua Kristo, msaidizi ataanza kutoa habari zake. Kwa hiyo yeye anasaidia sisi kuweza kumuelewa yeye Mungu. Hatuwezi kumuelewa ila tunasaidiwa na yeye Roho Mtakatifu katika namna anavyosema na sisi, namna anavyomuelezea kwetu, hivyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nimetoa mfano huo wa Roho Mtakatifu kuweka ule wepesi wa kuelewa. Tukisema matamshi ni kisaidizi. Ni kisaidizi kwa sababu ndicho kinachofunua maneno ya matamshi nayo yatamka, nikitoa maneno yakasikika, ndio yanayofunua malengo yangu ni nini katika hayo ambayo ninayoeleza. Sasa Roho Mtakatifu yeye kama msaidizi ndio anayofunua malengo ya Mungu, matakwa ya Mungu, chochote kile ambacho Mungu amekusudia ni nini, yeye ndio anafunua kwetu kwa njia ya yale anayotutamkia yatokayo kwenye kibao cha moyo wa Mungu. Hayo ni matamshi. Matamshi ni kisaidizi cha usemi na kauli. Ili niweze kuelewa lugha ya Mungu anaposema, bila Roho Mtakatifu siwezi. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu ndio mtafsiri. Hata kuisoma Biblia hatuwezi kuielewa. Ndio maana unaona kuna tafsiri nyingi sana. Dini nyingi zimeinuka kutoka kwenye Biblia. Kila mmoja anabeba Biblia, lakini kila mmoja ana mafundisho yake yatokanayo na imani yake aliyokutana nayo na huyu aliyemtafsiria. Akisema tukizungumza habari ya kisaidizi ambaye anatoa matamshi yale yatokayo kwenye kibao cha Mungu, hatuwezi kusema habari za mtu mwingine isipokuwa za Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anaujua moyo wa Mungu. Kwa hiyo yeye hutupasha habari zinazomhusu Mungu kama jinsi alivyo, ili itufanye sisi kumjua yeye, kumjua Mungu. Yeye anatupasha habari na kutueleza. Kwa hiyo tunaweza tukamjua Mungu. Ndio maana tukasema hata darasani, nakumbuka nimefundisha, nafikiri wale watu wa Biblia, nikasema hatuhubiri Biblia. Ukihubiri, wanaohubiri Biblia ndio wanatoka na tafsiri hizo. Mwingine anatoka na tafsiri hii, mwingine anasema hivi. Mwingine anasema hakuna Mungu, Yesu ndio Mungu pekee yake. Ni sawa, lakini kwa tafsiri ipi? Haya, asibatizwe mtu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, abatizwe kwa jina la Yesu pekee yake. Haya, mwingine naye anasema hivi, mwingine naye anasema hivi, mwingine naye anasema hivi, mwingine naye anasema kwamba jamani, yeye tunaishi hapa hapa duniani, kwa hiyo mwanze kujipanga.
Jengo, kwa sababu Yerusalemu mpya tutaishi hapa, Mungu atakuja kutawala na sisi. Hizo ni tafsiri zinazotokana na mtu aliyehubiri Biblia. Lakini Roho Mtakatifu ndio aujuae moyo wa Mungu, ndio anayejua yote. Kwa hiyo yeye ndio anayetutafsiria tafsiri iliyo sahihi na halisi ambayo inatokana na Mungu mwenyewe, ili tusije tukapotea, tukapotezwa na humu humu mistari ya humu humu kwenye Biblia, kwa maana ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasema nisipoondoka mimi huyo msaidizi hawezi kuja, lakini anipasa niondoke ili yeye aweze kuja, aweze kuifanya kazi ambayo alikusudiwa kuifanya. Mwisho ya nne ni kwamba aliharibu ama anaharibu lafudhi. Anaharibu ama ameharibu ama anaendelea kuharibu lafudhi. Naenda haraka sasa kwa sababu sitaelezea kwa kupanua sana, nitasema kwa kifupi. Nitakapokuja kuendelea na somo nafikiri kuna mambo mengine tutaangazia. Lafudhi ni nini sasa? Ama kazi ya lafudhi ni nini? Kazi ya lafudhi ni kubeba utambulisho wa rohoni. Kazi ya lafudhi ni kubeba utambulisho, niseme utambulisho wa mtu wa rohoni. Ama sio wa rohoni wa mtu wa rohoni. Sijui Kiswahili gani kitakaa vizuri. Kazi ya lafudhi ni kubeba utambulisho wa mtu wa rohoni, sijui wa rohoni wa mtu jamani hapa. Wa mtu wa rohoni, kwa maana ya utambulisho wa uraia wa mtu. Utambulisho wa uraia wa mtu. Kama je, mtu huyu ni wa ufalme upi kwa sasa? Mtu huyu ni wa ufalme upi kwa sasa? Yaani kwa wakati huo sasa ni wa ufalme upi? Lafudhi. Kwa nini lafudhi inabeba utambulisho? Inabeba utambulisho kwa sababu akitokea Mchaga ama tuseme Mswahili mzungu, mzungu ambaye sio Mswahili, utaisikia lafudhi yake anapoongea Kiswahili. Unajua kabisa huyu, utasikia anaongea kwa staili fulani vile. Lakini kama sisi tunaongea, tunaona kuna namna ambayo tunaenda nayo ambayo huyu Mswahili huyu, wewe Mtanzania ni? Yaani mnaweza kwanza tu ukiwa kwenye nchi nyingine ukamsikia Mtanzania anaongea utamjua. Kitu gani kinafanya utamjua? Lafudhi. Unajua ni raia fulani. Lakini kwenye nchi hiyo hiyo utakutana na Mkenya. Kenya naye anaongea Kiswahili, lakini utamuelewa kwamba huyu ni Mkenya kwa lafudhi. Sababu Kiswahili cha Kenya tofauti. Utakutana na Mkongo wanaongea Kiswahili, lakini lafudhi yake itakupa wewe kutambua kwamba huyu ni Mkongo. Kuna mtu ameelewa? Kwa hiyo tunaona lafudhi inabeba utambulisho wa rohoni wa mtu, kwamba huyu mtu ni raia wa ufalme upi. Tunasema kwamba sasa hivi tuna watu wanaitwa motivating speakers. Si ni wahamasishaji, mimi sijui hata ile jina linaitwaje. Si ni wahamasishaji, wanenaji, wasemaji, wahamasishaji, sijui ni lugha gani nitaweka hapo. Wana uzoefu, wanatumia taaluma kuzungumza habari za Mungu kwa sababu wamesoma. Kwa hiyo anaweza akaifundisha Biblia kitaaluma, lakini hawezi kuifundisha Biblia kilafudhi. Mtu yeyote ambaye ameokolewa na anaishi katika wokovu atafundisha Biblia kilafudhi kwa sababu ni lugha ya kwao, kwa sababu yeye ni raia wa ufalme huo. Kwa hiyo anaelewa, kuna vitu anavielewa na namna ya kuvitamka. Ndio maana tunasema kuna lugha ya kibiblia. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kumtafsiria mhubiri anayehubiri Biblia, japo anajua Kizungu, anatakiwa kutafsiri Kizungu. Yeye atakitafsiri kitaaluma, na akitafsiri kitaaluma atapoteza maana. Lakini yule ambaye anaishi humo, ni raia wa humo, anaijua lugha ya ufalme, Huyu anayehubiri akitamka neno, yeye anaelewa maana amesema vile ni nini. Kwa hiyo anaiunganisha katika roho, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wana connect kwenye ulimwengu wa roho na watu wanaelewa kwamba huyu alikuwa anahubiri nini. Amina. Kwa mfano tukisema mtumishi, huyu anasema mtumishi. Mwingine atakapotafsiri kitaaluma hatasema mtumishi, so, niseme kwa kizungu sasa, mimi ndo mzungu. Nasema minister, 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 nasema tu baadaye minister, minister, minister kwa kitaaluma ni waziri. Sasa yeye aseme minister, minister of God, mimi niseme waziri wa Mungu. Kibiblia imekuja hiyo. Sishapoteza watu. Watu wanaanza kuangalia waziri wa Mungu, waziri wa Mungu ndio nani? Lafudhi humtambulisha mtu uraia wake kiroho. Sasa shetani anaharibu hiyo pia. Anaiharibu kwa sababu anawekeza ndani ya watu visivyo vya kiungu. Kwa hiyo watu wanaanza kutembea na lafudhi ya upande ule wa pili. Hiyo tulishasema hata sana darasani, nishafundisha sana. Nikasema kuna lugha za kimadhabahu za kwenye Biblia za kuzungumza. Kuna maneno huwezi kuyatamka ukiwa madhabahuni unafundisha. Kuna maneno huwezi kutamka. Na usiulize kwa nini nimesema madhabahuni ukasema mavi, imeandikwa kwenye Biblia. Si Paulo alisema na hesabu yote kama mavi, si amesema? Ni lugha ya kibiblia. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa ni vitu kama hivyo. Sasa na nimesema hivi makusudi kutaka kukupa picha na maanisha nini kwa kusema hivi. Kuna lugha ambazo naweza nikazungumza nikiwa naongea na mtu, achana na zile lugha za nini za unamna fulani fulani. Lakini kuna lugha naweza nikazungumza nikiwa naongea na mtu tukiwa huko, lakini lugha hiyo mimi siwezi kuisema madhabahuni kwa sababu sio lugha rasmi ya kibiblia. Sasa lafudhi yangu katika maneno na matamshi yangu yatanitambulisha kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajakaa vizuri katika ufalme wa Mungu, kwa maana maisha yake ya kiroho hayajakaa vizuri, anatambulika kwa namna ya lafudhi. Wakati wa kuhubiri kwake, wakati wa kuzungumza kwake, anaeleweka na kujulikana. Kama si katika ulimwengu wa damu na nyama, zitajulikana katika ulimwengu wa roho. Na ndivyo walivyotambulika wale wana wa Skewa. Wale wana wa Skewa walijifanya na wakaja wakatoa matamshi, lakini walitambulika kwamba hao hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akapanga masomo yake vizuri, lakini kwa mtu anayefahamu hiki ninachosema, kama wewe lafudhi yako haijaharibiwa, utaelewa ninachosema, sababu utaweza kuelewa sasa huyu mbona hivi, yaani unaona kabisa hapa, lakini basi kwa sababu iko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. So haya ndio mambo manne ambayo yamekuwa malengo makuu ya adui shetani kuyakamata ndani ya mtu, ili mtu huyu asije akawa na uwezo wa kutumia ufunguo wake wa wokovu. Hata sasa sijaelezea habari za ufunguo, ndio nitakuja kuzieleza, ila leo tutaomba kwa ajili ya haya mambo manne, ili kama kuna usemi wangu, kuna usemi ulioharibiwa, kuna kauli zilizopishana huko zimeharibiwa zikapishana, kuna matamshi, kuna lafudhi, basi Bwana aturehemu. Kwa sababu ni somo nitaliendeleza, tutasoma, tutaendelea tukijifunza na tutaomba. Leo Bwana, wacha tuombe haya ambayo pia ni ya muhimu sana, kwa sababu bila haya kukaa vizuri bado hatuwezi kupokea ufunguo. Zako ewe Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako wewe Baba yetu, tuko mbele zako wewe Baba wa mbinguni, tupo Baba, tuko mbele zako mchana wa leo. Wewe ni mwaminifu na uaminifu ni ngao yetu.
Ongea. Wewe ulisema na Musa lugha gani Mungu? Ulisema naye lugha gani mpaka akakuelewa Bwana? Ndiposa akapeleka kwa Kiarami kwa wale watu wako, akapeleka kwa taifa lako Bwana kwa lugha yao. Ni lugha gani unasema Mungu? Naomba mfalme wa amani, tuunganishe na usemi wako sasa. Chochote kilichosimama katikati yetu na wewe, katikati yetu na wewe, kinachozuia usemi wako Baba, ninaomba kwa maombi haya, naomba Bwana katufungulie mlango huo sasa, mlango uliofungwa wa usemi, mlango uliofungwa wa usemi, ambapo hatuwezi tena kukufikia wewe. Ndiposa ukisema tunaona kama vile maruerue, ukisema tunakuwa hatuelewi, ukisema tunakushangaa, ukisema tunaona umekosea, ukisema tunaona kwamba wewe hujui. Oh Yesu, tuunganishe, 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 tuunganishe na usemi wa ufalme wako, usemi unaotumika katika ufalme wako, ili tuanze kukuelewa, tuweze kukuelewa mfalme, tuweze kukuelewa mfalme. Kwa lugha yako ukisema, vibao vya mioyo yetu vikaandike. Kwa lugha yako ukisema, masikio yetu yakapokee. Kwa lugha yako ukisema, ndimi zetu zikapokee na kutamka kwa lugha zetu. Osakarama sanda yamaseke rama kuriantarama oriantaramaseke. Hebu sema, Baba, niko mbele zako, ninaomba siku ya leo kizuizi chochote kilichokaa ndani yangu kikawa kizuizi cha kuzuia usemi wako usieleweke, usisikike, usitambulike na moyo wangu. Leo hii Bwana Yesu, naomba ondoa kila kizuizi kilichokaa ndani yangu, usemi wako ukaeleweke ndani ya nafsi yangu, usemi wako ukaeleweke katika moyo wangu, usemi wako ukaeleweke kwenye akili yangu, usemi wako ukaeleweke kwenye ufahamu wangu, usemi wako ukaeleweke kwenye hisia zangu, usemi wako ukaeleweke kwenye nia ya moyo wangu, ili Bwana mwili wangu, nafsi yangu na mtu wa rohoni tukaingia kwenye utendaji sawa sawa na kauli zako ambazo Bwana shetani ametutenga na kauli zako. Unapotoa kauli tunashindwa kuelewa, tunachanganyikiwa, tunaona hatuwezi, tunaona ni ugumu, tunashindwa kukamata point, tunaona haiwezekani, maana tunaona umetupa mambo yasiyoeleweka, umetupa mambo yasiyoshikika, umetupa mambo tusiyoweza kuchukuliana nayo kwa sababu ya jinsi ya kuishi kwetu, ya maisha yetu hapa duniani. Siku ya leo Bwana Yesu, tuvushe kwenye kiwango cha ulimwengu wa damu na nyama, ukatuingize kwenye kiwango cha ufalme wa kauli zako, ili utakaposema tukaielewe kauli yako, tukaelewe ubora wa kauli yako, tukaelewe umuhimu wa kauli uliotoa, ili Bwana tukaweke ndani ya vibao ya mioyo yetu, tukatendee kazi kwa moyo na si kwa kulegea, tukatendee kazi kwa moyo na si kwa kusukumwa, tukatendee kazi kwa moyo na si kwa kushawishiwa, bali kwa kutaka kwetu, kama neno lako linavyosema kwenye Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 12, umetuagiza tutendee kazi wokovu wetu kwa jinsi ya kutetemeka, kwa hofu nyingi na kwa kutaka kwetu. Baba yangu, panda mbegu ya kutaka ndani yetu itakayoondoa pando la adui la maswali lililokaa na kujengewa ngome ndani yetu. Leo hii Bwana, tunabomoa ngome ya adui aliyoijenga ndani yetu Iliyobeba maswali, ngome ya maswali inayokaa ndani ya fahamu zetu, tunaibomoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa sasa ngome ya maswali kwa kila nafsi. Bomoa sasa, bomoa ngome ya maswali kwa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninabomoa ngome ya maswali kwenye nafsi yangu, ninabomoa ngome ya maswali kwenye fahamu zangu, nabomoa ngome ya maswali kwenye moyo wangu, nabomoa ngome ya maswali kwa nia ya moyo wangu, nabomoa ngome ya maswali kwenye hisia zangu, nabomoa ngome ya maswali kwenye ufahamu wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nabomoa ngome ya maswali kwa wale watu ambao Bwana umewapelekea neno lako na mpaka sasa wanajiuliza uliza. Nabomoa ngome hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ngome ya adui aliyopeleka kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo ya watoto wako, kwenye mioyo ya ndugu zetu, kwenye mioyo ya watoto wetu, kwenye mioyo ya jirani zetu, kwenye mioyo ya ndugu zetu ambaye Bwana hawajakujua, tunabomoa hiyo ngome, tunabomoa hiyo ngome, tunabomoa hiyo ngome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba yangu na Mungu wangu, kauli yako ya wokovu utakayoitoa na ulioitoa ikaeleweke na mioyo yetu, ikaeleweke na akili zetu, ikaeleweke na fahamu zetu, ikaeleweke na hisia zetu, ikaeleweke ili maisha yetu yakaishi sawasawa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya matamshi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unayetamka na ikawa, ni matamshi yako na ukayaweka ndani yetu, ukasema umetupa mamlaka kwa sababu wewe ulipewa mamlaka. Ukasema tutakula vitu vya kufisha wala hatutadhurika. Ukasema tukatangaze neno lako kwa kila kiumbe, atakayeamini ataokolewa. Leo hii Bwana, tuko mbele zako, matamshi yako ambaye ni kiunganishi cha kauli yako na neno lako kwa watu wako ili wasipotee. Naomba Bwana, matamshi yako yawe kiunganishi cha kunipa mimi kuelewa nia ya moyo wako katika kusudi lako la wokovu, ili ninapopeleka kauli yako na lugha yako iliyobebwa na neno lako kwa watu wako ambao hawajaokolewa, watu wakaelewe, watu wakakubali, watu wakaokolewe, watu wakaishi sawasawa na mapenzi yako. Maswali yaliyokaa ndani yao tunayakomesha leo, tunayazuia leo, tunayabomoa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaachilia sasa mwendo wa kasi wa neno lako kwenye lugha yako, katika matamshi unayoachilia kupitia yale uliyoweka kwenye vinywa vyetu, kutoka kwenye kibao cha mioyo yetu. Tunaposema na watu, Bwana ukaweke utiisho wako kwenye neno lako, na watu wakapokee, watu wako wakafunguliwe, watu wako wakaokolewe, watu wako wakaimarishwe, watu wako wakasujudie madhabahu yako takatifu ya ufalme wako ambao Kristo Yesu umekaa hapo. Bwana wangu Yesu Kristo unatawala hapo katika utukufu wako. Bwana Yesu, lafudhi uliyotupa ni ya ufalme wako. Tunaomba Bwana, kwa sababu ya kusikiliza sana huku na huku, tukapotelewa na lafudhi, tukashindwa kutambulika kwamba sisi ni wana wa ufalme. Tunakusihi Mfalme, siku ya leo, saa hii, turejeshee lafudhi ya ufalme, ili katika yale tutakaokuwa tunayatamka kwenye maneno ya vinywa vyetu yatokayo kwenye vibao vya mioyo yetu yakatoke na lafudhi ya ufalme, ili tukatambulike sisi ni wana, sisi ni raia wa ufalme wako, maana ni neno lako lilitupa sisi kufanyika kuwa watoto wako. Yohana sura ya 1 mstari wa 12 umetupa ahadi hiyo, ukasema wanaokuamini, wanaoliamini jina lako, umetupa nafasi hiyo, na ikawe hivyo katika jina lako Kristo, sisi tukatambulike kama watoto wa ufalme.
Haijalishi ulimwengu umeharibika kwa kiasi gani, haijalishi shetani ameharibu kwa kiasi gani, haijalishi ulimwengu umeathirika kwa uharibifu aliyoupanda shetani kwa kiwango gani, lakini Bwana, tuthibitishe sisi watoto wako kwa lafudhi ya kiufalme, ili kila mahali tutakapokuwa tunatamka, mahali tukiwa kazini, tukiwa shuleni, tukiwa nyumbani, tukatambulike kwa lafudhi ya ufalme. Maneno yetu yakabebe munyu, ili kila atakayesikia yakamuinue na yeye. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Asante kwa kuwa uwezo wako na mamlaka yako yamethibitika kwetu siku ya leo, maana umetuondoa katika kifungo hiki ambacho tumekaa hapo kwa muda mrefu pasipo kujielewa. Wakati mwingine tulikuwa tunajiuliza ni nini hiki kinaendelea kwenye maisha yetu, lakini siku ya leo Bwana tunakushukuru kwa sababu imekupendeza kutuvusha tena katika mahali hapo ili kutuingiza katika utukufu mwingine. Nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako kama ulivyotuunganisha na usemi wako, kauli yako, matamshi yako na lafudhi ya ufalme. Basi Bwana ukatupe kukaa tukiwa tumebeba mfano na sura yako, kila atakayetuona akakuone wewe, kama jinsi ulivyosema, kila anayekuona wewe amuona Baba, na kila atakayetuona sisi akakuone wewe kwenye maisha yetu, kupitia hayo mambo manne ambayo Bwana umesema nasi. Kusema kwetu kukakutangaza wewe, tabia zetu zikakutangaze wewe, mwenendo wetu ukakutangaze wewe, muonekano wetu ukakutangaze wewe, na hatimaye watu wako wakakujue wewe uliye Bwana wa pekee uliyetuokoa. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini.